Ninawapongeza TBA kwa kukamilisha mradi huu wa jengo la kisasa lenye ubora wa hali ya juu kabisa. Tanzania tuna uhaba mkubwa wa nyumba. Inakadiriwa kuwa upungufu wa nyumba hapa nchini ni nyumba zipatazo milioni 3. Sasa serikali kwa kutambua umuhimu wa makazi bora kwa wananchi imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ilivyoelekeza. Na kwa msingi huo serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa TBA ili iendelee kutekeleza miradi yake na kufikia lengo la kujiendesha yenyewe na kupunguza utegemezi kwa serikali. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 inaelekeza wakala kuendeleza miradi ya ujenzi wa nyumba nchi nzima pamoja na kuongeza mtaji wake. Hivyo hatua hii ya ukamilishaji wa ujenzi wa jengo hili la ghorofa 10 ambalo lina uwezo wa kubeba familia 22 ni utekelezaji wa ilani. Aidha, ninawakumbusha TBA kuendelea na mpango wa kuyaendeleza maeneo yote yaliyorejeshwa serikalini kwa kujenga majengo ya ghorofa kama ilivyoelekezwa kwenye ibara ya 55H2 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Kumbukeni kuwa kukamilika kwa miradi mingi ya nyumba kutawezesha wakala kujiendesha kibiashara badala ya kutegemea ruzuku. Na msimamo wa serikali hivi sasa ni kuendelea kuyafuta mashirika na taasisi zote tegemezi. Kwa hili hatutarudi nyuma.
Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmeutupa maelekezo ya kuweka mikakati ambayo tutaondokana na changamoto hii. Mojawapo ni kwamba tumeruhusu au tutaruhusu diasporas wenye uraia wa nje lakini wana asili ya Tanzania kuweza kupewa hati maalum, na wataruhusiwa pia pengine kuwekeza katika sekta ya milki. Tuna imani italeta ushindani mkubwa, lakini pia kuziwezesha sekta binafsi kuweza kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutumia material ambazo ni fabricated material, ambayo unasema nyumba inakuwa imeshajengwa tayari, unakuja kuipachika. Itaongeza kasi ya kuwa na nyumba nyingi kwa wakati mmoja. Lakini vile vile tutatoa nafasi ya kujenga nyumba kwa wasio raia ambao wanaweza akajenga na kuuza. Lengo letu ni kuongeza makazi kutegemeana na uhitaji tulionao, kwa sababu hata kama akiwa ni mtu wa nje atajenga ile nyumba, siku ameshindwa kukubaliana na masharti ya nchi yetu, nyumba atatuachia. Lakini kuna kuruhusu pia ujenzi wa kujenga nyumba na kuuza papo kwa papo. Kwa hiyo hii nayo itarahisisha.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu umetekelezwa kwa awamu 4 kwa kutumia fedha za ndani kiasi cha shilingi bilioni 6,865,942,289 na senti 44 hadi kufikia kukamilika kwake.
Ili kudhibiti ulimbikizaji wa kodi ya pango katika nyumba hizi, TBA imeweka mfumo wa kisasa wa vitasa janja, yaani smart lock. Hongereni sana TBA. Vitasa hivi vitaruhusu wapangaji ambao wamekwisha lipia kodi ya pango pekee kutumia nyumba, na wale ambao wana madeni hawatoweza kuingia kwenye nyumba hizo.
Sisi kama mkoa tutaendelea kushirikiana na TBA na taasisi zote za umma na zisizo za umma, zisizokuwa za kiserikali, kuhakikisha kwamba maendeleo ya mkoa wetu yanaenda mbele kwa kasi sana. Na niseme tu, uwekezaji huu vile vile utachangia sana kwenye sekta kuu ya kiuchumi kwenye mkoa wetu ya utalii. Kwa sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na nitaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tuna boom ya utalii kufuatia filamu ya Royal Tour. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Leo hii tunazungumzia changamoto za neema, manake si changamoto mbaya.
Tunahangaika kupata vyumba vya kutosha na vitanda vya kutosha kwa ajili ya watalii, wakati haikuwa hivyo miaka miwili mitatu iliyopita. Tulikuwa na vyumba viko wazi, hoteli ziko wazi, magari ya watalii ambayo hayana biashara. Leo hii changamoto hii ya Baraka ndio ambayo tunahangaika nayo, na kwa mchango wa TBA na wadau wengine tunajua tutafanikiwa na tutachangia sana kwenye uchumi wa nchi yetu.